الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، نشكرك يا ذا الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على رسول الله المختار سيدنا محمد أبا القاسم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mola wetu mtukufu, Mola ambaye ametujalia kukutana katika kipindi chetu kitukufu, kipindi ambacho tunaelekezana yale yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo yanamridhia Mola wetu mtukufu, lakini pia tunakumbushana kile ambacho kilichokuwa kizuri na kukatazana kile ambacho kilichokuwa kibaya. Ndugu zanguni, leo nataka tufikiri sote kwa pamoja na kutazama mchango na nafasi kwa wale wenye kujua kwenye jamii yetu. Mchango na nafasi kwa wale wenye kujua kwenye jamii yetu. Kitu kujua ni kitu muhimu sana. Kujua kunatokana na ilmu, kunatokana na utambuzi, kwa maana elimu. Elimu ndiyo ujuzi, na elimu ni pana sana. Elimu ina faida kubwa sana kwa jamii, hususan jamii ambayo ikitaka mafanikio, ikitaka kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine, kwani jamii hiyo inahitaji elimu. Na suala la elimu lina mchango mkubwa sana, na ndiyo maana ukitazama wasomi wana nafasi kubwa sana, hususan katika jamii. Wana nafasi kwa kuielekeza jamii mambo mazuri, lakini pia wana nafasi kuitoa elimu yao kwa jamii ili jamii ile iweze kupata mafanikio na kupata faida. Na tutatolea mfano leo hii, hususan ukiitazama nchi kama yetu ya Tanzania, leo hii tumepata watu wengi wajasiriamali, kwa maana watu wa entrepreneurship, kwa maana ni wajasiriamali wamepatikaniwa wengi sana kwa kupewa elimu. Na ukipewa elimu, basi jamii inafaidika sana kupitia ile elimu yako. Yaani Mola akikupa ile elimu, basi jamii ipate faida kupitia ile elimu yako. Na kweli tunaiona leo hii elimu jinsi ilivyokuwa nzuri na ilivyokuwa inapambika. Hususan leo hii unaweza ukamtazama yule ambaye amesoma darasa la 7, lakini pia leo hii unakuja kumgundua kwa maana yeye ni mjasiriamali mkubwa sana. Ima alikwenda sehemu akakutana na wataalamu wakaanza kumpa somo la entrepreneurship, kwa maana somo la ujasiriamali, akaanza kuelekezwa mbinu za ujasiriamali taratibu na hivi na hivi, mpaka inafikia wakati leo hii naye anatambua na anajua, imma baada ya miezi 3 au imma baada ya miezi 6. Ziko fursa mbalimbali ambazo watu leo hii wakizipata na kuzitumia vizuri, basi jamii yetu itapata faida kubwa sana. Lakini pia ujuzi kama ujuzi nao pia unaleta uchumi wa nchi kukua. Lakini pia ujuzi kama ujuzi ambao unatokana na elimu ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Elimu nayo pia ni riziki kama riziki nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuwa ni msomi, basi ule usomi wako ndio unasababisha kupata wewe riziki yako. Kwani leo hii kuna watu wameajiriwa kupitia elimu zao, kwa maana elimu yake ndio imekuwa sababu kupata kazi ya kupata riziki yake ambayo inamuendeshea katika maisha yake. Jamani, ndugu zanguni, taaluma, elimu ina mchango mkubwa sana. Wajuzi wana nafasi kubwa sana katika jamii yetu, na hili Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Az-Zumar aya 9. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, ewe Muhammad, waambie kwamba wanalingana, wanakuwa sawa wale ambao wenye kujua na wale ambao wasiojua. Swali hili kwa mtu mwenye akili tamamu akilitazama uzuri atajua kabisa kwamba hawawezi kuwa sawa, hawawezi kulingana. Kwa nini hawawezi kulingana? Pointi ya msingi, na ndiyo swali la kuliuliza. Mfano, hivi mwenye kujua atakuwa sawa na yule asiyojua? Yaani msomi au mweledi akawa sawa na yule ambaye asiyojua, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu msomi ana taaluma ambayo inampa kufanya jambo fulani kupitia mbinu ambazo alikaa darasani akazisoma. Lakini huyu ambaye asiyojua sasa anashindwa kufika katika hatua fulani kwa sababu alikosa Kuwa na mbinu za kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anayakusudia kwa umakini, na ndiyo maana Qur'ani kama Qur'ani, aya ya kwanza iliyotelemka, kuna aya tano zilitelemka Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume, tamko la kwanza akimwambia iqra, kwa maana soma. Tamko la kwanza kwamba kusoma kumbe kutakusababishia kuyatambua mambo mengi, kutakusababishia jamii yako kuweza kutambua kile ambacho unataka kuwaelekeza. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza watu kupitia taaluma, kwamba taaluma yenyewe ilitokana na Qur'ani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tena Muhammad, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hivi Muhammad, wanalingana wale wenye kujua na wale wasiojua? Kwa maana hawalingani. Anasema bwana mkubwa katika tafsiri yake, bwana mkubwa huyu katika Al-Imam Al-Qurtubi akieleza tamko, akieleza aya hii, akajiuliza huku anatuambia hal yastawi aljahil walalim, hivi watalingana, watakuwa sawa mjuzi na yule ya mjinga? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani mjinga hawezi kuwa sawa na mtu msomi. Dunia yetu inahitaji wataalamu, wataalamu ambao watainufaisha jamii. Yani tuwe na hatua fulani, tutoke katika hatua hii tuelekee katika hatua nyingine, kwani huko ndiko ambako kutatuletea faida kubwa sana. Usomi una nafasi kubwa sana, wasomi mna nafasi kubwa sana katika kuipambania jamii yetu, kwani jamii yetu ina uchache sana wa uweledi. Jamii yetu ina uchache sana wa uweledi. Tunatakiwa tuipambanie sana katika kuwaelimisha hao watu, hususan ukiwa wewe ni daktari, kwa maana wewe ni daktari, imma daktari wa meno au daktari wa mwili. Tumia udaktari wako, tumia professional yako, tumia usomi wako katika kuinufaisha jamii yako. Imma jamii ya kwanza ni pale ambapo unakoishi, imma mtaani kwako, kuwa wewe ndio kimbilio la watu. Watu wakikwama, watu wakukimbilia, wakiamini wewe ni daktari, utawasaidia katika kuelekeza mambo yao. Lakini pia ukiwa wewe ni mwalimu, imma mwalimu wa shule, unasomesha watoto shuleni, basi watoto hao wawe kwako wewe ndio kimbilio juu yako. Isije ikawa watoto ndio kwako wewe ni kana kwamba ni sehemu ya kuto kukimbilia. Yani mtoto hata akiwa anasali anajiuliza, nitakwenda kumuuliza mwalimu fulani, wakati mwalimu wenyewe tu kabla hujakutana naye kashanuna. Mwalimu ukikutana naye adhabu ndogo anakuambia bakora 20. Mwalimu huyu atamsababisha mtoto huyu kuchukia taaluma, kwani kuna watoto leo hii wameichukia taaluma ya elimu kwa sababu walikutana na walimu ambao walikuwa wanawachapa sana, walikuwa wanawapiga sana. Kumbe mtoto anahitaji umwelekeze vizuri sana. Jamii yetu inahitaji weledi wa taratibu, tusitumie ghadhab, tusitumie hasira katika kuwaelekeza watu. Lakini pia wewe ambaye leo hii ni shekhe au ni ustadhi au ni doktor au ni alim, kwa cheo chako, kwa nafasi yako, kwanza katika jamii yako itumike vizuri elimu yako kuwanufaisha hao ambao uliokuwa nao, hususan dili sana na watu ambao ni watu wadogo ambao wasioelewa sana, yani waelekeze katika utaratibu mzuri. Na hata Mtume alikuwa akitumia utaratibu huu, alikuwa akiishi na watu wale wadogo, watu ambao wasioelewa kabisa, ndio alikuwa akidili nao na kuwaelekeza mambo mazuri, mpaka ikafikia wakati wale waliokuwa madhalili ndio wakawa watu wakubwa, wakawa watu wenye nafasi kubwa sana. Leo hii nitakwambieni mtu mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwa ni watu madhalili, ni watu hoe hae, hana chochote, lakini leo ukiitaja hadithi ya Mtume lazima umtaje Abu Huraira Abdurrahman. Huyu ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mtu dhalili, ni mtu hana chochote, hana lolote, lakini alipokuwa akihifadhi maneno ya Mtume, bwana huyu leo hii katika wapokezi wa hadithi nyingi za Bwana Mtume ni Abu Huraira, kwa maana ameyapokea maneno mengi ya Bwana Mtume na atatajwa mpaka siku ya Kiyama, lakini asili yake alikuwa ni mtu dhaifu hali, hana chochote. Lakini pia kwenye jamii hiyo hiyo, hususan kwenye taaluma, wale watoto ambao wanaishi ndani ndani huko sehemu za vichakani, sehemu ambayo inaonekana sehemu hii dhalili, ndio watoto wana akili nyingi sana. Lichunguze sana hili, utakuja kulipatia jibu.
Mtoto ambaye anatoka katika hatua ya mbali sana, yanatokea kule sehemu ambayo haijulikani, basi mtoto huyo anakuwa ana akili sana. Yani watoto wengi, vipaji vingi vinatokea katika watu wenye hoe hae. Nitakutolea mfano. Wote mnatazama mpira na wengi ni wapenzi wa mpira. Ukiwatazama wachezaji wakubwa wengi, nafasi yake huko alipotoka, we mwenyewe utastaajabu. Ima alitoka kwenye chandimu, yani mtu katokea kule kwenye mpira ule wa mchangani mchangani, hajulikani, lakini ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa. Yani we mwenyewe utastaajabu hata yule ambaye anayecheza ligi kuu. Twende kama wasomi, twendeni tukawatafute wale ambao nao wana weledi ili tuweze kuisaidia jamii yetu. Jamii yetu inahitaji elimu, inahitaji maarifa, lakini pia tukiitoa jamii hii kuileta katika hatua nyingine, basi tutapata mafanikio. Na ewe msomi, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamwambia mtume, lakini pia akaitumia hal kwa maana istifhamu, kwamba mtume wajuze na uwafahamishe kwamba hawezi kuwa sawa mtu msomi na mtu ambaye ni mjinga. Ewe msomi ambaye leo hii ulipewa dhamana imma mtaani, au umepewa dhamana katika mkoa wako, au umepewa dhamana katika kijiji chako. Inawezekana kijijini wewe ndo ukaonekana ulifaulu mtu mmoja, yani kufaulu ulifaulu wewe mtu mmoja. Sasa ukaja kusoma, baada ya kusoma rudi kule kule ukawape taaluma hii elimu yako, ukawanufaishe wale ambao walikupa dhamana. Kukaa huku kuacha kule kunasababisha jamii ile kuendelea na ujinga, wakati jamii leo hii inahitaji faida ya elimu. Faida ya elimu ina thamani kubwa sana na ina nafasi kubwa sana, kwani tukipata wasomi wengi, tukipata wajuzi wengi, hata nchi yetu itapata faida, itapata manufaa makubwa, kwa sababu bila elimu, bila weledi, bila utambuzi, dunia itakuwa katika kiza. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshatutoa katika kiza, ndio maana aliambiwa iqra, asome. Yani kwa maana kule kusoma kwenyewe awe mweledi, mwenye kujua. Unakaaje na mtu ambaye asiyejua ukamwelekeza? Leo hii kuna wakina mama wengi, naamini mnanisikiliza, wakina mama wengi wamekuwa matajiri kwa tena utajiri wenyewe wameupata kupitia masomo ambayo walikuwa wanapata katika ujasiriamali. Yani mwanamama leo hii amesoma somo la entrepreneurship, ima alisoma miezi 3 au miezi 4, akajua naye kutengeneza batiki, akajua ima kutengeneza sabuni. Basi mwanamama huyu baada ya muda fulani naye pia akapata kijimsingi chake, kafanikiwa. Kwa maana ametoka katika hali ambayo ilikuwa hali ya ujahili, hali ya ujinga, ameingia naye katika hali ya kati ya kuwa naye ni mweledi. Lakini pia kuna mwanamama ambaye leo anatengeneza visendo vyake, katengeneza visanduzi vyake hivyo hivyo kidogo kidogo, mpaka leo ana kikundi kikubwa ambacho wanatengeneza kazi zile. Ndugu zanguni, nafasi ya wasomi katika jamii ni kubwa sana. Wasomi, weledi wenu una faida kubwa sana katika kuinua gurudumu hili la jamii yetu, kuinua nchi yetu, kuinua jamii yako, lakini pia hata kuinuka wewe mwenyewe. Kuinuka kwako kunahitaji mafanikio na jitihada ambazo zinatokana na wewe. Lakini pia hatuwasemei mbali wale ambao wasiojua, kwa maana yule mtu mjinga tukamuona kana kwamba hana faida. La hasha wakalla, naye pia ana faida, hususan kama ataamua naye pia atoke katika hatua hii aelekee katika hatua nyingine. Kwani ndugu yangu, kujua kuna faida kubwa sana. Hakuna ambaye amezaliwa anajua, sote tumezaliwa hakuna hata anayejua. Lakini ukipambana kwa dhati ya kupambana, basi na wewe utajua, kwani huku kujua ni miongoni katika utambuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tia nia ya dhati ya kujua, nawe utajua, utayatambua yale ambayo watu leo hii wanayatambua. Ikiwa leo hii tunatumia simu hizi, kila mmoja ana simu, ana smartphone. Kuna mwingine hajaenda hata shule, lakini anajua kuitumia vizuri. Lakini pia leo hii wazazi, mna watoto wenu, mtoto mdogo ambaye ana miaka 4 lakini anakushinda we mzazi kuitumia simu. Yaani anaitumia simu awezavyo yeye, kwamba unaona jinsi gani, kwa maana dunia inabadilika kwenye suala zima la taaluma. Yaani mtoto huyu, huu ni wakati wake, na matumizi ya simu ni katika muda huu ni ya kwake yeye, anastahiki. Basi tupambanie jamii yetu katika kuielekeza mambo yaliyokuwa mazuri, kuielekeza kuhusiana na suala zima la taaluma. Taaluma Ina nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu. Bila taaluma hatuwezi kupata mafanikio, kwani mafanikio yanakuja kwa watu kupambana, kwa watu kuitambua nafasi ya elimu. Hata Mtume aliitambua nafasi ya elimu, ndio maana akaipa kipaumbele kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana mpaka leo tumefikia hapa ambapo tulipofikia. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kutambua nafasi ya wasomi. Na ewe msomi, itambue nafasi yako. Haiwezekani leo hii msomi ambaye yuko chuo kikuu, watu wanamtarajia kwamba huyu msomi huyu leo hii tukija kumpa sehemu fulani atatufanyia vizuri, lakini msomi huyu ndio usiku anakwenda disco. Yaani msomi huyo usiku anakwenda disco. Lakini pia leo hii wasomi wengi, mabinti wengi ambao tayari wako vyuo vikuu ndio wanaongoza kwamba wao ndio wanajiuza. Yaani wasomi wetu wengi leo hii, hususan madada, mabinti, mnajiuza sana. Haiwezekani we msomi ukawa unajiuza, basi utakuwa bado hujawa msomi, kwa sababu faida ya kusoma ije itumike kwa jamii yako, tena jamii iliyokuwa nzuri. Lakini eti we msomi unakuwa ndio tatizo kwa jamii yako, yani we msomi unajiuza. Sasa je, yule ambaye asiyosoma aweje? Itumie vizuri nafasi yako. Wewe msomi inatakiwa ujitambue, una nafasi kubwa sana. Je, leo hii uko kujiuza, maana yake tukaja tukakupa dhamana, si utaendelea tena kujiuza hata ofisini huko, utatuharibia utaratibu wa maendeleo, kwani maendeleo yanahitaji wasomi ambao wenye taaluma nzuri, wenye kufanya mambo mazuri, ili jamii yetu inufaike na ili dunia yetu inufaike, kwani dunia inahitaji wasomi, na hususan tupo katika nchi ambayo ya Tanzania imesimama sasa hivi katika uchumi wa kati, uchumi ambao unahitaji weledi, unahitaji manufaa ya watu kupambania katika, hususan katika masala ya kiilmu, masala ya fani ya kujua. Watu wakijua, jamii basi itatambua. Hiki ambacho leo tunachokiona kinatumika kwa weledi mkubwa sana, kinatumika kwa utashi wa manufaa ya jamii yetu. Ndio maana jamii leo hii inanufaika. Jamii leo hii itakaa katika hali nzuri tu, kwa sababu kinachotumika kinatumika kupitia usomi. Na nafasi ya usomi inawezekana ukaona kwa kiasi cha mwaka ni kigumu sana, lakini baada ya mwaka unaofuata, ndugu yangu, utakuja kuiona faida kubwa sana. Nafasi ya wasomi ni kitu kikubwa sana, hususan kwenye jamii yetu. Wasomi, tumieni nafasi yenu katika kuwaelekeza watu. Ukiwa shekhe, tumia nafasi yako katika kuwaelekeza watu, lakini pia hata ukiwa mwanasiasa, tumia maneno yako mazuri kuwaelekeza watu vizuri, hususan tunaelekea katika kipindi hichi. Usitumie maneno mabaya katika kuwaelekeza watu, waambie watu ukweli, kwa sababu wewe ni msomi, watakuamini na watakukabidhi dhamana hiyo, ima dhamana ya ubunge au dhamana ya udiwani, katika kuelekea mafanikio ya nchi yetu, lakini pia kupata mafanikio hata wewe ambao uliokuwa msomi kupitia elimu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kuelekeza yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kufunguka katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu atufungue katika kujua, na sisi tujue tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kujua yale ya kheri ambayo Allah anayaridhia katika ulimwengu wetu wa dunia mpaka kesho akhira, mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.